Kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Tunaanzia pale na nitasoma. Sema amen. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yeyote asije akajisifu. Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Yaani Mungu alipoona dunia imeharibika, alipoona mwanadamu ataenda kuishia motoni, Mungu alichofanya aliituma neema duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema neema ilitumwa duniani. Kwa hiyo Paulo anawaambia Waefeso, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yaani ina maana hii kwamba kupitia imani watu wanapokea neema ya nani? Kupitia imani watu wanapokea nini? Neema ya Mungu. Kwa hiyo anasema hiyo neema haikutokana na matendo ya mtu, haikutokana na elimu ya mtu, haikutokana na ujuzi wa mtu, haikutokana na barua ambayo mtu aliandika kwamba nataka niokoke. Neema ni upendeleo tunaupata kutoka kwa Mungu pasipo sisi kutumia juhudi zetu. Yaani manake maandiko yanasema wakati Yesu anaenda msalabani, hakuna hata mtu mmoja alikuwa amepiga goti akaomba rehema mbele za Mungu. Lakini neema ilivyokuu, neema hiyo bado ikatuokoa. Na maandiko yanasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema ikaja kwa mkono wa Kristo. Sheria maana yake ni nini? Sheria imebeba hukumu, imebeba mauti, sheria imebeba adhabu. Paulo anasema sheria inahusika na makosa. Popote ambapo kuna makosa kuna sheria. Hata nyumbani kwako ukiona watoto wanaanza utundu, unaanza kuwatungia sheria. Kwa hiyo sheria iliwadhibiti watu, lakini neema ikawa na nguvu zaidi ya sheria. Neema hiyo inamsaidia mtu ambaye ameshindikana, kwa sababu sheria ilikuwa mtu akifanya dhambi anahukumiwa moja kwa moja, lakini neema ndani yake kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Ndani ya neema kuna kitu kinaitwa amani ya Mungu. Ndani ya neema kuna msamaha wa dhambi. Tunaelewa mahali hapa? Ndani ya neema kuna msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo mimi na wewe tunachohitaji maishani mwetu ni kumwomba Mungu atuongezee neema yake. Ndani ya neema kuna utakaso wa dhambi. Ndio maana Paulo anasema mmeokolewa kwa neema, si kwa matendo ya mtu. Mtu yeyote asije akafanya nini? Akajivuna. Mimi naipenda neema ya Mungu. Na unajua neno neema kwenye Biblia limeandikwa mara 166. Katika Agano la Kale limeandikwa mara 40. Katika Agano Jipya limeandikwa mara 126. Maana yake ni nini? Agano Jipya limebebwa na neema ya Mungu. Hebu sema amen. Wale mnaosikiliza kupitia Nuru TV, matangazo haya, mahubiri haya, ninaomba tuunganike pamoja, kwa sababu najua leo kuna watu ambao wataponywa, sio ndani ya Dodoma peke yake, hata nje ya Dodoma. Sasa hii neema ya Mungu inatembea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua uzito wa neema. Ninajua uzito wa neema. Sasa nimekaa mbele za Bwana. Bwana kaniambia kazungumze na kanisa kwa habari ya kuitegemea neema yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kumwona Mungu pasipo neema yake. Hakuna familia ambayo inaweza kukombolewa Ikatolewa kwenye mateso bila neema ya Mungu kuingilia kati. Tunaelewa mahali hapa? Haleluya, haleluya. Kila mtu ambaye anaokoka huwa anaibeba neema ya Mungu, anapeleka nyumbani kwake. Ndiyo maana hiyo neema tunazungumzia leo, tutaongelea nguvu ya mabadiliko, kwamba ni jinsi gani neema ina nguvu ya kubadilisha vitu, ina nguvu ya kubadilisha hali ambazo zimeshindikana, ila kwa njia ya neema inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nikihubiri, naomba basi hiyo amen iwe kubwa zaidi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye neema ni watu ambao wamechangamka. Watu wenye neema ni watu ambao wanajitambua. Kama huna neema ya Mungu huwezi kujitambua, lakini kama una neema ya Mungu utashout, utasema amen. Haleluya, haleluya. Nahitaji neema ya Mungu zaidi ya chochote, zaidi ya chochote. Kwa nini tuseme neema? Neema ni Mungu mwenyewe. Neema ni Mungu mwenyewe. Narudia tena, neema ni Mungu mwenyewe. Ninaomba tuangalie kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na 10 hadi 14. Kitabu cha Tito. Haleluya.
Tasoma kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 14.
Amen.
Biblia inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wawe walio na juhudi katika matendo mema. Amen.
Amen. Biblia inasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Hebu semeni wanadamu wote. Kwa hiyo hiyo neema haimlengi mtu fulani tu. Hiyo neema ni kwa mataifa yote. Hiyo neema tunaambiwa hivi imefunuliwa. Hebu sema imefunuliwa. Yaani maanake tangu zamani ilikuwa imefichwa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Hebu semeni wote. Hebu sema wote. Kwa hiyo neema ya Mungu inaweza kumgeuza hata mchawi anakuwa mtumishi wa Mungu. Inaweza kugeuza jambo. Kuja kutufundisha kwa habari ya kuachana na dhambi ni nani?
Yesu.
Ni Yesu Kristo. Hiyo ndio inaitwa neema. Ndio maana Yohana anapotambulisha wanafunzi wake kwa Yesu, anasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema imekuja kwa mkono wa Kristo.
Amen.
Hiyo neema haimpiti mtu. Ndio maana Yesu alipokuja duniani, alipokuta Mafarisayo, watu wa sheria, wameacha wagonjwa, wameacha viwete, wameacha watu wanateseka. Neema ya Kristo ilipokuta watu kama hawa haikuwapita. Neema hiyo ilimkuta mtu mmoja amekaa kwenye mlango mzuri, haikumpita. Bwana asifiwe. Ikamkuta mtu mmoja amepooza miaka 38. Maandiko yanasema Yesu akienda katika sikukuu, alipomkuta yule mtu akamwambia, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule jamaa akasema, mimi nashangaa, nimekuwa hapa miaka 38, hakuna mtu akunipeleka kisimani, na nikitaka kwenda watu wananitangulia. Yesu akamwambia, we simama uende. Neema ina nguvu ya ajabu sana. Ninaomba leo neema ya Mungu ikutembelee na wewe. Ninaomba neema ya Mungu ikutembelee na wewe. Ninajua kuna hali umekuwa nayo, najua kuna mahali umepita. Maandiko yanasema katika Yohana 5, maandiko yanasema Yesu akijua hali ya yule mtu amekaa mahali hapo kwa muda mrefu, akamwambia leo neema imekutembelea. Naomba neema ya Mungu kutembelee leo. Sikiliza mpendwa,
Maana neema ya Mungu
maana neema ya Mungu
imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote,
imefunuliwa kwa ajili ya wokovu Wa watu wote.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote.
Neema hiyo Kwa hiyo neema kazi yake ni kubadilisha. Neema ilipomtembelea Mariamu, binti ambaye alikuwa bikira, hana mtoto, neema ikabisha hodi kwa Mariamu. Malaika anamwambia Mariamu, umepewa neema na Mungu, utapata mtoto. Mariamu akasema hili jambo haliwezekani. Hey, malaika akamwambia Mariamu, sikiliza, neema ya Mungu ina uwezo wa kubadilisha. Neema ya Mungu ina nguvu ya kubadilisha. Mariamu akasema, nimesikia maneno haya, mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mjakazi wa Bwana. Hiyo neema sasa ilete mabadiliko kwangu. Malaika alipoondoka, Mariamu alipata mtoto, akazaa Mwokozi wa ulimwengu. Ninajua neema ya Mungu itakusaidia na wewe. Kuna vitu vitaenda kuzaliwa, kuna vitu vitatokea kwako kama ilitokea kwa Mariamu. Mimi nakwambia na kwako, kwa njia ya neema. Nasema kwa njia ya neema kuna jambo litatokea kwako, maana neema ina nguvu ya kubadilisha. Ngoja nikwambie mpendwa, wakati Sauli anaua watu, wakati Sauli anaua watu, neema ilimshukia njiani. Maandiko yanasema amepanda farasi, anakwenda Damaski, amepewa barua kwenda kuangamiza watakatifu. Neema ikamshukia katikati ya njia, ikamwangusha chini. Neema ikasema, Sauli, Sauli, mbona unaudhi watu wangu? Sauli akasema, vipi Bwana? Yesu akamwambia, yeyote unayemudhi duniani unaniudhi mimi, lakini kwa neema yangu nimekuchagua Sauli, utakwenda kwa mataifa, utakwenda usikotaka, utapeleka ujumbe wangu. Sauli akabadilishwa, anaitwa Paulo mtume, mtu aliyejaa mafunuo ya Mungu, mtu ambaye amejaa neema ya Mungu. Ameandika nyaraka 13. Ngoja nikwambie, kuna vitu utafanya kwa njia ya neema.
Amen.
Ndio maana Paulo barua zake zote, ukiangalia barua zake zote, anaanza akisema neema ya Bwana Yesu Kristo. Paulo anajua uzito wa neema. Paulo anajua uzito wa neema.
Amen.
Na mimi nataka ujue uzito wa neema. Neema ina nguvu ya kubadilisha. Paulo anasema hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Na mimi najua hata wewe ulivyookoka ni neema ya Bwana. Hata umefika leo hii ni neema ya Bwana. Sikiliza nikwambie, kuna waliotaka ufe mwaka jana, lakini neema ikakulinda wewe. Kuna waliotaka ufilisike wewe, neema ya Bwana imekulinda wewe. Nasema leo pokea neema ya Bwana. Nasema leo pokea neema ya Bwana. Kuna familia ambazo zimekaa zimepoteza mwelekeo. Bwana amenituma kwa ajili yako leo. Hiyo neema itembee nyumbani kwako, ikaleta mabadiliko kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Nasema hiyo neema itembee, itembee kila mahali, ikalete mabadiliko. Hey!
Yakarabababababu.
Na hiyo na nguvu ya mabadiliko.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu.
Hiyo neema ni mwalimu.
Amen.
Hiyo neema ni chuo kinachowafunza watu kuacha dhambi. Watu walikuwa wanapokea rushwa, wanakula rushwa. Walipokuja kwenye neema, neema ikawabadilisha. Hey! Neema ilimbadilisha Paulo, alikuwa anaitwa muuaji. Neema hiyo ikamfanya awe ni mtu ambaye sasa anatengeneza uzima kwenye maisha ya watu. Ninaona kuna vitu vinakwenda kutengenezwa kwako kwa njia ya neema. Na kuhakikishia wiki hii ukipata muda ingia kwenye maombi ya kufunga. Huwa ninaleta ujumbe ambao nimekaa mbele za Bwana. Nimekaa mbele za Bwana kaniambia kafundishe watu wangu habari ya neema. Kanisa la Kristo linahitaji neema ya Mungu. Maana ndani ya neema kuna nguvu ya uwezesho. Ndani ya neema kuna nguvu ya mabadiliko. Hiyo nguvu, ngoja nikwambie, ilitembea na mashujaa wa imani kwenye Biblia. Ilitembea na Ibrahimu ambaye alikuwa ametoka katika nyumba ya waabudu miungu, ikambadilisha. Leo hii tunasema ni baba wa imani. Ikambadilisha Musa, alikuwa hawezi kuongea vizuri. Huyo huyo Musa alienda mbele ya Farao akamwambia, Mungu amenituma kwako, waachie watu wa Mungu wakamtumikie Mungu. Neema ya Mungu ikakusimamisha mbele ya wakuu. Neema ya Mungu ikakusimamisha mbele ya wakuu. Ninaomba moyo wako ufunguke asubuhi ya leo. Ninaona bado watu wengine wamekaa kama wamechanganyikiwa. Usikae kama umechanganyikiwa. Unahitaji neema ya Mungu. Hata kama adui amekupiga mapigo, leo tunageuza kibao kwa neema ya Mungu. Mapigo yote yanarudi kwake. Mapigo yote. Hebu sema amen.
Amen. Maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu
Imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote.
Imeshafunuliwa kwa ajili ya watu wote.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote.
Kazi ya neema ni kuambia watu acha kufanya matambiko, acha kwenda kwa waganga, acha kuvuta sigara, acha kuvuta bangi, acha ukahaba. Inatufunza. Hebu sema neema ni mwalimu. Ndio maana Yesu anaitwa Rabi au Raboni, yaani ni mwalimu anayefunza watu, mwalimu ambaye anafundisha watu wanamwelewa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema naye alikuja kwao na walio wake wakamkataa. Ina maana Wayahudi wamekataa neema, na hauwezi kupenya kwa Mungu kama hakuna neema. Kinachoweza kutusimamisha mbele za Mungu ni neema.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za dunia.
Wote, hasira, chuki, ugomvi, masengenyo, kiburi, uzinzi, tamaa ya macho, kiburi cha uzima
Na tamaa za kidunia.
na tamaa za kidunia.
Tuwe na kiasi, tuishi maisha ya adili
Tuwe na kiasi, tuishi maisha ya utakatifu
na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
na ya kumcha Mungu. Hebu sema ulimwengu wa sasa. Semeni kwa sauti, ulimwengu wa sasa. Huu ulimwengu wa sasa unaitwa ulimwengu wa majoka. Ulimwengu wa majoka, ulimwengu wa makatili. Yaani mtu anamuua mtoto wake bila huruma. Sasa tunahitaji neema ya Mungu. Hauwezi kushindana na hizi falme za dunia kama huna neema ya Mungu. Ndio maana Paulo wakati anamwambia Yesu, huu mwiba utauondoa lini? Yesu akamwambia, neema yangu Paulo inakutosha. Pamoja na changamoto anayopitia Paulo, neema yangu inakutosha. Kwa sababu neema ya Mungu ni nguvu ya mabadiliko.
Amina.
Inaweza kubadilisha chochote. Inaweza kubadilisha chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaipenda neema ya Mungu leo? Haleluya. Hebu sema, Mungu Baba, ninaomba leo neema yako iongezeke kwangu. Haleluya, haleluya. Musa alijua maana ya neema. Anamwambia Bwana, kama nimepata neema, basi nijulishe njia zako. Yaani maana yake nijulishe mipango yako, nijulishe mawazo yako. Maana umesema umepata neema mbele zangu. Sikiliza mpendwa, unachohitaji dunia hii ni kuwa na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakufanya wewe uwe tofauti. Sikiliza, kilichomtofautisha Yesu na Mafarisayo ni neema. Sijasikia amen. Kinachoweza kukutofautisha wewe si kusema Bwana Yesu asifiwe peke yake. Hakuna. Kinachokuja hapa sasa ni neema ya Mungu. Sikiliza, neema ya Mungu ilimfanya Yesu aingie madhabahuni. Maandiko yanasema akachukua chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali pameandikwa, Roho ya Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta, amenituma kuhubiria maskini habari njema, na hawa waliofungwa kufunguliwa kwao, na hawa mateka kupata uhuru wao. Maandiko yanasema pale chini, anasema na kutangaza mwaka wa neema uliokubalika na Bwana. Hebu sema uliokubalika na Bwana. Nikupe unabii? Nikupe unabii wako? Basi kuanzia sasa hiyo Luka 4:19 ni ya kwako, kwamba ni mwaka wako, ni majira yako, ni majira ya neema yako. Mabadiliko yanakuja kwako, haijalishi umeyaona hujayaona, kuna mabadiliko yanakuja mbele yako. Natangaza mwaka wa Bwana juu yako, hautateseka tena, hautatembea tembea tena unawaza, maana neema ya Mungu itakulinda wewe. Ile neema iliyombeba Musa jangwani itakubeba na kwenye jangwa la maisha yako. Maana sikiliza nikwambie, Mungu akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, na aliwabeba kwa mbawa za tai. Zile mbawa za tai ni neema ya Mungu iliwabeba, ikawabeba kina Joshua na kina Kalebu, wale watu ambao walipigana na majeshi njiani, neema ya Bwana ikiwalinda. Ninaomba Mungu hiyo neema ikubebe wewe.
Amina.
Ninaomba tena Mungu neema Mungu kubebe wewe.
Amen.
Unahitaji kubebwa na neema ya Mungu. Kuna watu ambao walitembea na neema ya Mungu. Wakina Daudi walitembea na neema ya Mungu. Wakina Paulo walitembea na neema ya Mungu. Kunachohitaji mbele yako ni neema ya Mungu. Neema ni kibali cha Mungu. Neema ni nguvu ya Mungu. Hey, hebu sema amen. Unahitaji neema zaidi ya kitu Zaidi ya kitu chochote.
Chochote.
Haleluya, haleluya. Hebu angalia kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Yohana.
Yohana 3:16.
Biblia inasema, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya. Maandiko yanasema na jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu akafanyaje? Akaitoa neema yake. Anasema akamtoa mwanawe wa pekee, manake neema yake. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie. Kwa hiyo ukitaka neema ya Mungu uwe na moyo wa imani wa kupokea. Neema huwa inapokelewa kwa imani. Ndio maana maandiko yanasema alikuja kwao na walio wake walimkataa. Lakini wale waliomkataa, waliomkubali, maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kubadilishwa na kuwa wana wa Mungu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niwape siri hii. Mtu yeyote anapookoka, anachobeba anapeleka nyumbani kwao ni neema. Hiyo neema inaanza kubadilisha watu mmoja baada ya mwingine. Inaanza kubadilisha vitu. Ulikuwa unafanya biashara zinaharibiwa. Ndani ya neema ya Mungu kuna ulinzi wa Mungu. Ndani ya neema ya Mungu kuna kuongezeka. Sema amen. Kwa hiyo unachohitaji kuchochea hasa wiki hii ni kuchochea neema ya Mungu. Ni kukaa mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba uniongezee neema yako. Uniongezee neema yako. Musa mwenyewe anamwambia Mungu, kama nimepata neema mbele zako, sasa ninaomba twende pamoja. Sasa ninaomba unijulishe njia zako. Njia za Mungu ni nini? Ni mawazo yake, ni mipango yake. Yaani mtu mwenye neema ya Mungu hutamani kuongezeka kiroho, kuongezeka kimafunuo. Kadiri unavyomsogelea Mungu, maana unaisogelea neema yake. Na kadiri unavyoisogelea neema, ile neema kazi yake inakupandisha. Hakuna mtu aliyetembea na neema ya Mungu akabaki chini. Wote waliotembea na Mungu viwango vyao ni vya juu kabisa. Watumishi ambao wamebeba neema ya Mungu huwezi kushindana na wao, huwezi kuwasogelea. Ni watu ambao wako karibu na Mungu, Mungu anazungumza nao. Ninaomba kuanzia leo Bwana kwa neema yake aseme na moyo wako yale ambayo yamefichwa, mafunuo, unabii, kwa neema ya Mungu uanze kuipokea.
Amen.
Hebu sema nahitaji neema ya Mungu.
Nahitaji neema ya
Wangapi wanasema nahitaji neema ya Mungu iongezeke? Sema amen. Hebu sema nahitaji neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Nahitaji neema ya Mungu. Haleluya. Anasema na jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa Mungu atume nini? Atume magari? Atume bunduki? Alichofanya alituma neema. Kwa sababu ndani ya neema kuna uvumilivu. Sheria ya Musa ilikuwa ina uvumilivu. Sheria ya Musa inasema jino kwa jino, upanga kwa Lakini neema, Yesu anasema ndugu yako akikupiga kofi mgeuzie na lingine.
upanga.
Anasema hiyo ni neema. Hivi umeshanielewa? Hiyo ni nini? Maana ndani ya neema kuna uvumilivu. Ukiona mtu ambaye analipuka lipuka au ana mashari mashari, bado hana neema ya Mungu. Maana kuna walokole wenye mashari. Anasema ameokoka lakini uko nyumbani ni mashari tu. Haelewani na watu, ni fujo kwenda mbele. Huyu bado anahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Neema ya nani? Mmenielewa? Neema ya Mungu ina uvumilivu. Ndio maana Petro anasema kwa neema yake Mungu amevumilia ili muokolewe. Mungu hapendi watu waangamie. Kinachofanya Mungu amesubiri mpaka leo ni neema. Maana pale mbinguni, sikiliza nikufundishe hapa. Pale mbinguni kuna kiti cha rehema na neema. Yaani kiti cha neema kinasubiria, kiti cha rehema kinasamehe. Yesu anakaribia kurudi duniani, anakaribia kuondoka kwenye kiti cha neema. Ile hali ya uvumilivu ataondoka hapo, hakuna tena msamaha. Akishaondoka kwenye kiti cha neema, hakuna tena msamaha wa dhambi, kwa sababu neema ndio inamfanya Mungu anavumilia. Inamvumilia kahaba abadilike, Inamvumilia jambazi abadilike. Tunaelewana mahali hapa jamani? Kwa hiyo ni bora kuikimbilia neema. Daudi alifanya makosa, Mungu akatoa adhabu. Daudi akasema ni bora nianguke kwenye mikono ya neema, maana kwenye mikono ya neema kuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Ninachofundisha hapa ni hiki. Kuanzia leo, wiki hii, tuingie kwenye maombi, tuombe neema ya Mungu iongezeke kwenye eneo lolote. Mwambie Mungu, naomba neema ya kujua ulimwengu wa nini? Wa roho. Naomba neema kusoma maandiko niyajue, maana ndani ya neema ya Mungu kuna uwezesho, kuna nguvu ya kumwezesha mtu ambaye asiyejua kusoma anasoma. Kuna nguvu ya kumsaidia mtu kama kuna kipawa cha kuombea watu wanapona. Mwambie Mungu, naomba neema yako sasa iongeze nguvu katika hiki kipawa. Sema amen. Kwa tunahitaji neema ya nani? Ya Mungu. Mungu akamtuma Yesu duniani. Naomba tusome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema alikuja kwake,
Alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea,
wala walio wake hawakumpokea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale waliaminio jina lake. Nenda mstari wa 14.
14 anasema naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Amejaa neema na kweli. Yesu Kristo ambaye alitumwa duniani akiwa amebeba nini? Hebu sema neema. Amejaa neema na nini? Na kweli. Neno lake ni kweli. Hebu sema neno lake ni kweli. Haleluya, haleluya. Yaani maana amebeba nguvu ya uwezesho na neno la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17.
17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo. Hebu semeni sheria. Sheria nimesema ni hukumu, si ndio? Familia yoyote ambayo inapita kwenye hukumu ya magonjwa, watu wanakufa, sheria inasimamia hiyo hukumu. Tunaelewana mahali hapa? Yaani maana yake kwenye familia yoyote ambayo kuna sheria imepitishwa kwenye ulimwengu wa giza kwamba watu hawa watakufa kwa ulevi, hawa watakufa kwa magonjwa, hawa watakufa kwa ajali, kinachoweza kuondoa hayo ni neema ya Mungu. Tunaelewana mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema katika Warumi 8, anasema sheria ya Roho wa Kristo imeniweka huru, si ndio? Hebu tusome pale Warumi 8 kuanzia 1 mpaka 3 hapo.
Mstari wa ngapi? Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Sasa basi, yaani walio katika neema, hebu semeni neema.
Neema.
Nimesema Kristo ni nani?
Ni neema.
Ni nani?
Ni neema.
Ndio maana Paulo anasema kwa Tito, neema ya Mungu imefunuliwa. Maana yake ni nini? Imefunuliwa kwa watu ambao walikuwa wanapita kwenye changamoto, wakiamini hiyo neema, changamoto zinaisha.
Amen.
Amesema wale watu walikuwa na hofu ya mauti, kwa sababu neema imekuja, wasiogope tena. Kwani kwa sababu kupitia neema Kristo alipokufa na kufufuka, mauti haina nguvu tena. Maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu imefunuliwa kwetu. Twende.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Imeniacha huru Mbali na sheria nini?
Ya dhambi na Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sheria ilivyokuwa na udhaifu wa Mafarisayo na Masadukayo walishikilia sheria, lakini ile sheria haikuweza kumponya mtu. Ila kwa neema ya Mungu viwete walitembea, viziwi walisikia, si ndio jamani? Matasa walipata nini? Watoto. Maana sheria, ile sheria ya dhambi, Paulo anasema kwa Roho wa Kristo nimewekwa mbali nayo. Sasa kinachotenda kazi ndani yangu ni neema ya Mungu. Ndio maana anasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Nini kinachofanya kwa Paulo? Ni neema ya Mungu. Ninaomba neema ya Mungu iliyotembea na Paulo itembee na mimi, itembee na wewe. Paulo alipita kwenye magumu mengi sana, lakini kilichomsaidia Paulo ni neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema alipigwa viboko 39, si ndio? Akavunjikiwa na meli, amekaa kwenye bahari siku 14, lakini neema ya Mungu ikamshikilia. Neema ikasema mtu hafi mahali hapa. Haleluya, haleluya. Tunahitaji nini jamani? Tunahitaji nini? Neema ya Mungu. Amesema neema ya Mungu. Maandiko yanasema wote waliompokea alifanyaje? Aliwapa uwezo. Yaani maanake walipewa neema. Ile neema ikawabadilisha. Sasa wanaitwa wana wa nani? Kinachomfanya Mkristo yoyote atambulike mbele za Mungu ni neema ya Mungu. Maana ndani ya neema kuna uwezesho, nguvu ya kubadilisha mtu. Hebu sema siku kwa siku. Siku kwa siku. Yaani ni hivi, mnisikize hivi. Wewe ulipookoka sivyo ulivyo leo hii, si ndio? Ina maana kuna nguvu ya nini? Ya mabadiliko. Kila unapokuja kanisani au unaposikia mahubiri popote, ni kazi ya neema hiyo. Ni neema inaendelea kukubadilisha siku kwa. Wakihubiri habari ya dhambi inakubadilisha. Ikihubiri habari ya uchumi inakubadilisha. Ikihubiri habari ya ndoa inakubadilisha. Si ndio manake? Hebu sema hiyo ndio kazi ya neema. Hiyo ndio kazi ya nini? Ndio kazi ya nini? Haleluya, haleluya. Nimesema tena, neema iliwafanya watu dhaifu waheshimike. Hivyo mnanishangaa? Nasema tena, neema iliwabadilisha watu dhaifu wakaheshimika. Haijalishi umepita kwenye mapito, haijalishi kuna mahali umetokea kuna aibu, neema kazi yake ni kubadilisha watu. Ndio maana amesema tukauona ule utukufu. Kinyume cha utukufu ni aibu. Kabla ya Yesu kuja duniani, duniani ilikuwa imegubikwa na roho ya aibu, ilikuwa imegubikwa na roho ya kudharauliwa. Lakini ashukuriwe Yesu aliyebeba neema ya Mungu. Sasa hatuitwi tena wenye aibu, tunaitwa waliobeba utukufu wa Mungu. Hebu sema utukufu wa Bwana uko juu yangu. Haleluya, haleluya. Yesu kwa neema yake akaja kutondolea aibu. Si ninaomba hiyo neema leo ikutane na maisha yako, ikutane na familia yako, ikutane na biashara yako. Hiyo neema ikalete mabadiliko. Hebu sema amen. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Ninamwomba Roho Mtakatifu leo kwa neema yake itembee mpaka nyumbani kwako, itembee kazini mwako, ikalete mabadiliko. Ninaona mabadiliko ya neema. Ninasikia Roho Mtakatifu anazungumza ndani mwangu. Kuna watu ambao leo watainuliwa na Bwana kwa neema ya Mungu. Kuna mabadiliko yanakuja kwako. Ninaomba uyapokee kwa jina la Yesu. Popote pale mnaponitazama kupitia Nuru TV, nasema pokea mabadiliko kwenye eneo lolote la maisha yako. Nimesema kazi ya neema ni kubadilisha hali na watu. Haleluya. Neema ya Mungu itatufanya tufanane na yeye. Andika hiyo point. Neema ya Mungu itatufanya au inatufanya Ufanane naye. Haleluya! Yaani unatembea kama mwana wa Mungu, unasema kama mwana wa Mungu, unaona kama Baba anavyoona. Mungu anaona vilivyo mbali na vilivyo karibu. Hebu sema hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa ni maombi yangu, ninamwomba Mungu leo neema ya Mungu isikupite. Neema ya Mungu isipite maisha yako. Yaani ukijaa neema ya Mungu kila kitu kitanyoka. Hebu sema neema ya Mungu. Hebu sema neema ya Mungu ni kuu sana. Haleluya. Ndio maana tumeimba ule wimbo hapa, neema ya Mungu. Tuimbe wote. Ni kubwa mno, inauisha roho ya oh, du na kuinuli. Hata unavyoimba inaonekana kweli neema imepungua. Sio mbaya, turudie tena neema ya Mungu. Ni kubwa mno. Sijasikia huku. Inauishi. Oh, ninashukuru na oh, mikono yangu nainua. Oh, mikono oh, ninashukuru na kuabudu na haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi nyingine ni kwamba neema ya Mungu itakufanya utende mambo makuu. Andika hiyo pointi. Unaweza kuandika hivi: kwa neema ya Mungu nitatenda makuu. Kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu nitatenda makuu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Kwa neema ya Mungu nitatenda makuu. Yohana 14 mstari wa 12.
Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi ni zifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Sasa nimesema hivi, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Semeni kwa sauti, Yesu ni nani? Kwa hiyo anasema anayemwamini huyo neema, anayeamini hiyo neema, Yesu anasema sio swala la kufufua tu wafu. Sio swala la kuponya tu. Anasema mtafanya mambo makubwa kuliko haya anayofanya. Ni kitu gani? Sema ndani ya neema kuna nguvu ya mabadiliko.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema ndio ilifanya viwete wanatembea, ndio ilifanya viziwi unasikia. Na leo kwa neema ya Mungu, popote mnaponisikiliza, kama kuna mtu ambaye masikio yake yasikii vizuri, kwa neema ya Mungu yatafunguka. Kama kuna mtu ambaye miguu yake inawaka moto, kuna uponyaji unatembea. Kama kuna mtu ambaye tumbo lake likawa haliko vizuri, kwa neema ya Mungu ile tumbo linapokea uponyaji. Maana ndani ya neema kuna nguvu ya uponyaji. Ndani ya neema kuna nguvu ya ukombozi. Natangaza ukombozi juu yako. Natangaza ukombozi kwenye maisha yako. Natangaza ukombozi, hey! Natangaza ukombozi. Yeyote ambaye amefungwa na nguvu za giza, natangaza mwaka wa neema kwa walioonewa, kwa waliokataliwa, neema ikubali kwa jina la Yesu. Nasema neema ya Mungu ikufanye ukubalike na watu. Kuna watu ambao na roho ya kukataliwa, kitakachofanya ukubalike ni neema ya Mungu. Hebu semeni amen. Haleluya, haleluya. Ninaituma neema mpaka nyumbani kwenu. Kuna watu wengine kwenye familia zao hawana makubaliano, wengine hawakubaliki, lakini kuanzia leo nakutangazia neema ya Mungu itakubadilisha wewe. Utaanza kukubalika kuanzia leo. Waliokukimbia watakukimbilia wewe, waliokukataa watakuja kwako. Neema ndani yake kuna nguvu ya mvuto ndani ya neema. We binti uliokosa mvuto kuolewa, pokea neema ya kuolewa. We kijana wa kiume, wasichana wa kukimbia, pokea neema ya kukubalika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Haleluya. Ndani ya neema kuna nguvu ya mvuto. Kuna nini? Nguvu ya mvuto. Ndio maana Yesu alikubalika na watu wengi, tofauti na nini? Na Mafarisayo. Mtu mwenye neema ukimbiliwa. Yusufu alikimbiliwa, mitume wa Yesu alikimbiliwa na watu, kwani kwa sababu ameibeba neema ya Mungu. Ninakuombea maisha yako kuanzia leo. Chochea moyo wako, mwombe Mungu, mwambie Mungu, naomba nisaidie, niongezewe neema yako. Neema kitu cha msingi sana. Mtoto yeyote aliyezaliwa duniani, kama hatakuwa na neema ya Mungu, haendi popote. Sijui kama shenielewa. Hey. Hili andiko sikuwa nimeliandika, lakini nasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Hebu angalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka 1 mstari wa 80.
Anasema yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu rohoni,
akaongezeka nguvu nini?
Rohoni.
Rohoni.
Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Yule mtoto, rudia tena.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Sikiliza, yule mtoto Yohana alipozaliwa alikuwa kimwili kama mimi na wewe, lakini hebu sema nguvu ya Mungu, hebu sema neema ya Mungu ikaongezeka siku kwa.
Nguvu ya
Haleluya, haleluya. Angalia tena Luka 2:40. Luka sura ya pili mstari wa 40.
Anasema yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu,
hebu semeni akaongezeka nguvu.
Akaongezeka nguvu, Akaongezeka nguvu.
Semeni wote. Hivi tangu umeokoka umeongezeka nguvu? Sinawauliza watu hapa. Useme tu amina, maana sisi tunapenda kusema amina kila kitu. Hata kama unaliona visi unaweza kusema amina. Mimi nakwambia. Sasa mimi nauliza, tangu umeokoka umeongezeka nguvu? Sasa useme ndio wakati nguvu yako imepungua. Mbona kwenye maombi sikuoni? Maana wenye nguvu hawakai kwenye, yani hawakosi kwenye maombi. Kwenye mkesha sikuoni. Anasema amina. Kinachofanya usije kwenye mkesha huna nguvu. Neema imepungua. Si useme amina. Kinachofanya usije kwenye maombi, neema imepungua.
Na Suleimani anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ina maana neema ikipungua tutajua. Mimi mchungaji nitajua. Wala sina najua. Hebu sema mchungaji anajua. Anasema najua. Hata kama useme mbona tena amina zimepungua. Zimepungua. Usikimbilie kusema amina, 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 kataa. Hiyo amina si ya kweli. Wenye neema ya Mungu, sikiliza, hawakosi kwenye ibada, hawakosi kwenye maombi, hawakosi kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, hawakosi kwenda magerezani kuangalia waliofungwa. Hawa ni watu wamebeba neema ya Mungu. Sasa naona zimepungua. Hapa nimepiga rula. Nimepiga nini? Nimenyosha mstari. Punga mkono wako hivi. Msinichukie. Sema nahitaji neema ya Mungu. Wangapi wanahitaji neema ya Mungu? Yaani hata unapopunga tu inaonekana neema imepungua. Haleluya, haleluya. Unahitaji neema nani? Ya Mungu. Kilichomtofautisha Yesu na Mafarisayo ni nini? Sio kwa sababu ya kwenda Bible study. Wako wameenda Bible study, wameenda theolojia za kutosha, lakini hawana neema. Amebaki tu akisema Yesu alipita Galilaya, Yesu alipita akashukia pale Samaria. Amebaki na historia. Sasa Paulo anasema hivi, nilipokuja kwenu sikuhubiri injili kwa hekima nilionayo kidunia, bali katika dalili na nguvu za Mungu. Waliobeba neema ya Mungu, neema ya Mungu inaambatana na mafuta. Hebu sema upako. Semeni kwa sauti. Hata kama hauna sema upako. Sema mafuta. Haleluya. Kwa neema ya Mungu leo akupake mafuta. Urudi katika nafasi yako tena. Haleluya, haleluya. Waliochoka wanahitaji neema ya nani? Neema ya nani? Ya Mungu. Nimesema kwa yani neema ya Mungu itakufanya ufanye mambo makubwa. Hebu sema nataka nifanye mambo makubwa.
Nataka nifanye mambo makubwa.
Sasa sijapoteza pointi yangu, ni hivi. Tangu umeokoka nguvu imeongezeka, imepungua?
Ongezeka.
Nimesikia ngine nasema ipungua, imeongezeka. Muulize jirani yako, mbona mwenzangu ulianza na spidi sana, mbona sasa hivi sioni ile spidi? Yale maombi yameenda wapi? Ile mikesha imeenda wapi? Naongea na kanisa. Kanisa naongea na nyinyi, si ndio? Nimesema tulivyoanza ndivyo tulivyo. Tunahitaji nini? Tunahitaji nini? Hey, usipobebwa na neema ya Mungu utakuwa mkavu kama mabua. Hivi unanielewa mali hapa? Na mabua ikitiwa moto yanafanya nini? Yanaungua. Daudi anasema Bwana kwa neema yake amenipaka mafuta mabichi. Anasema pembe yangu imetukuka juu ya adui zangu. Anasema wanaonifuatia wameanguka mbele yangu. Nini kinafanya waanguke? Kwa sababu neema ni nguvu au ni silaha ya kupigana na adui. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tunataka tutende mambo makubwa. Hilo neno neema kwenye Agano la Kale limeandikwa msaada. Yaani kwa msaada wa Mungu tutatenda nini? Makuu. Kwa hiyo neema kwa namna nyingine ni msaada tusiostahili. Yaani unapata msaada. Daudi anasema kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Naruka ukuta na waangusha adui zangu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema amina nawaambia, yeye aniaminie mimi, yale nayoyafanya hapa atayafanya na zaidi. Bwana asifiwe. Akasema naam, zaidi ya haya atayafanya. Kwani naomba leo Mungu akusaidie kiwango chako kipande, kiwango cha maombi kipande, kiwango cha kushuhudia watu kipande. Maana pia neema ya Mungu ikiwa na wewe, ukishuhudia watu wanaokoka. Hujanielewa vizuri hapa. Hivi nikuulize, ngoja niulize swali hapa. Wangapi mwaka mmeshuhudia watu wakaokoka? Ila mkono wako juu. Na kama hujashuhudia mtu kaokoka usinue. 1, 2. Wewe umemshuhudia nani? Ila mimi nampenda Precious kwa sababu mwanangu huyu hapa bwana ana moto wa imani. Haya. Akafanya nini? Sospita? Ulikuwa umeinua? Masai moja. Haya, wengine huku. Naam. Amen. Ulimshuhudia mume wako? Kwa nini mwaka huu? Nimeuliza mwaka huu. Haleluya. Yupi? Sawa. Mwaka huu. Neema? Bado. Sasa muulize jirani yako, mwambie jirani yako, hivi wewe ni mpapai jike, mpapai dume? Kabisa muulize, mwambie wewe ndugu yangu, wewe ni mpapai dume, mpapai jike? Maana maua unayo. Si unajua mpapai dume unatoa nini? Maua kwa wingi lakini hauzai. Sasa na mtu ambaye anaimba sifa na abudu lakini hana matunda. Bwana asifiwe. Askofu wetu anasemaga msio kama mpapai nini? Dume. Lazima uzae nini? Matunda. Hebu sema matunda. Maagizo ya Kristo kwa kanisa lake anasema zaeni matunda yanayodumu, si ndio? Anasema nendeni mkazae matunda. Ukiona unamaliza mwezi miezi haujamshuhudia mtu, bado kumepungua neema ya Mungu. Waliobeba neema ya Mungu hawezi kutulia. Niwashuhudie kitu. Wiki iliyopita nimepita kule Chalinze kwenda kuchukua material za kanisa hapa. Kwenye kile chumba cha wageni nililala. Asubuhi yake nikaamka najiandaa kuondoka na yule mgeni wangu. Tulikuwa na huyu fundi ambaye anajenga hapa nyuma. Sasa yule binti akasikia naongea na yule fundi, fundi ananiamkia anasema, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Yule binti akasemaje? Jamani, hawa ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa nani? Haleluya. Nikamwambia, unatakaje? Unamtaka Yesu? Akasema ndiyo. Sikuongea naye ndani ya dakika 5. Yule binti akasema niko tayari kuokoka. Huyu fundi alishangaa, akapiga magoti pale anapopokelea watu. Nikamwongoza sala ya toba. Wenzake wawili wakasikia nafanya maombi. Wakati nimebeba begi langu natoka, wakasema sasa mchungaji ametoka hajatuombea na sisi. Nikaweka begi chini, nikarudi. Nikawaambia, na nyie mko tayari kumpa Yesu maisha? Wakasema mchungaji, bila Yesu hatuwezi kuishi. Yule binti akaokoka na kijana mmoja anaitwa Godian. Wakaokoka watatu asubuhi mapema. Sasa mimi nashangaa, imefika yani kama watu hawana habari. Ngoja niwaambie, kuna mahali tunakwenda kutoa hesabu kila mmoja. Kila mmoja. Paulo anasema ole wangu nisipohubiri Injili. Ole wangu nisipohubiri Injili. Kuna watu ambao nimetangaza darasa la kuhubiri Injili, la uinjilisti, hawaji. Wanafikiri hiyo kazi ya uinjilisti ni ya mchungaji na baadhi ya watu. Wewe sikia nikwambie bwana. Maana mimi hapa panaitwa bonde la kukata maneno. Hey, hapa ni bonde la nini? La kukata maneno. Wewe kaa, ila siku ya hukumu sijui.
Kila mmoja amepewa neema na Mungu ya kutumika. Wewe leo mwambie Mungu nisaidie neema ya kwenda kuwashuhudia watu. Hivi niwaulize watakatifu, kama kila mmoja hapa kila mwezi ataleta mtu huyu, huyo mtu mmoja anakaleta mwingine, ndani ya miezi 6 kanisa linakosa mahali pa kukaa. Shida moja, kwa sababu neema imepungua, tuna hofu, nitamshuhudiaje? Yaani wewe ndio mwenye hofu kuliko yule mtu wa dunia. Maana kupiga swali hili moja unaanguka chini. Unarusha tu miguu. Swali hili moja. Lakini waliojaa neema huwezi. Kanisa la leo limekuwa ni kanisa la Bwana asifiwe peke yake na kuimba mapambio. Lakini mimi nakuuliza, waliokuhubiria imani wewe wangekaa wakanyamaza kimeongokoka? Sasa tufanyeje? Tufanyeje kanisa? Nataka majibu kanisa. Tunaanza lini? Tunaanza lini? Wengine naona wazungumzi, inua mikono yako juu. Hey, wamba uko tayari. Nataka inua tu kwa lazima tu, hata kama hutaki. Tena kwa mikono miwili kabisa. Sema Bwana Yesu, niko tayari kukuletea mavuno katika ghala lako. Maana umesema mavuno yako tayari, ila watenda kazi ni wachache. Bwana Yesu nisaidie kwa neema yako nikakuletea watu. Haleluya, haleluya. Basi nikawe namna hiyo. Hebu sema nahitaji neema ya Mungu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumwangalie mtu ambaye alitembea na neema ya Mungu ikatikisa makanisa ya mwanzoni, ikatikisa makanisa ya Mafarisayo na Masadukayo mpaka akapigwa mawe. Mtu huyu anaitwa Stefano. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 mstari wa 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 na mstari wa 7.
Biblia inasema neno la Mungu likaenea,
Neno la Mungu likaenea
na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
ikazidi sana
Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Nimesema Matendo ya Mitume 6:7.
Ndiyo.
Ndio hiyo?
Ndiyo.
Okay.
Inaendelea 8.
Ndio.
Na Stefano akijaa neema na uwezo.
Na Stefano akijaa neema Turudie pamoja watakatifu.
na uwezo. Na Stefano akijaa neema na uwezo. Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Sikiliza. Stefano akijaa neema na uwezo akawa akifanya nini? Rudia msomaji.
Na Stefano akijaa neema na uwezo.
Kwa hiyo kinachotakiwa kwangu na kwako ni kujaa nini?
Neema na uwezo.
Semeni neema na uwezo.
Neema na uwezo.
Wangapi leo wanasema Mungu atusaidie, anisaidie nipate neema na uwezo? Anasema Stefano akijaa neema na uwezo alifanyaje?
Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Ninaamini hata wewe hujachelewa. Utaanza kufanya maajabu na wewe. Sikiliza, kufanya maajabu sio tu kuombea watu wapone. Unaweza kufanya maajabu mpaka kwenye ofisi yako. Bwana asifiwe. Maajabu ya Mungu naomba yaambatane na wewe, maana watu wakiziona ishara watamgeukia Mungu. Kazi moja ya ishara za Mungu ni kusababisha watu wavutwe kwa Bwana. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Filipo. Alikuwa amebeba neema ya Mungu. Alienda Samaria ambayo wanaabudu miungu. Hata mchawi mmoja anaitwa Simoni aliokoka. Hebu sema amen. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8.
Kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea.
Siku ile kukatukia adha kuu kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara
Walipoyasikia na kuziona ishara,
alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakimsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mpe tena Bwana makofi na vigelegele. Mchawi, hebu semeni mchawi. Semeni kwa sauti, mchawi. Alikutana na mtu amebeba neema ya nani? Ya Mungu. Huyu Simoni mchawi aliwaaminisha watu kwamba yeye ni nguli wa uchawi, mpaka ikafika mahali akajiita Mungu. Sikiliza kwambie, miujiza ya mtu amebeba neema ya Mungu si ya kawaida. Filipo alihubiri Injili, maandiko yanasema viwete wakatembea, waliopooza waliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchawi mmoja anaitwa Simoni akaona uchawi wake tena hauna maana, maana neema ya Filipo imezidi uchawi wake. Ikabidi aache matunguri yake ainue mikono kwa Bwana. Hebu sema amen. Kwa neema ya Mungu akuinue na wewe, watu watakapokuona wewe wamwone Kristo Yesu. Utakapowashuhudia watu waione neema ya Mungu ndani mwako, na watu wamgeukie Yesu kama huyu mchawi alivyoacha uchawi wake akamgeukia Kristo. Sema anahitaji neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Filipo alihubiri Injili, watu wakaokoka, watu wakamgeukia Mungu. Lakini kilichofanya yatokee, hebu sema neema ya Mungu. Nimesema ndani ya neema ya Mungu kuna uwezesho, kuna nguvu ya nini? Hebu sema ya uwezesho. Hebu sema nguvu ya mabadiliko. Hebu sema nguvu ya mabadiliko. Haleluya, haleluya. Mtu mwenye neema ya Mungu huwezi kucheza naye. Haleluya. Nikushauri kitu. We kama mjanja, kaa karibu na mtu mwenye neema ya Mungu kabisa. Hata watumishi ambao wamebeba neema ya Mungu usikae nao mbali kabisa. Ukikaa nao karibu utaenda mbali, kwa sababu neema ya Mungu itakufikisha mbali. Lakini ukitembea na mtu ambaye hana neema ya Mungu hautaenda mbali, kwa sababu neema ya Mungu imebeba kitu kinaitwa mafuta. Gari lolote ambalo halina mafuta haliendi mbali, hata kama lina nguruma, linakimbia kwa spidi. Kinachoweza hilo gari liende mbali ni neema ya nini? Utumishi wako na utumishi wangu, kitakachofanya twende mbali zaidi, hebu sema neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Filipo ameenda Samaria akahubiri Injili, watu wakaitii ile imani. Na kule chini anasema hata makuhani walifanya nini? Waliinua mikono kwa nani? Hebu sema kwa Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Inua mikono kusema Bwana Yesu, ninaomba neema yako inibadilishe, inibadilishe. Hebu sema neema yako iliyombadilisha Sauli akaitwa Paulo, mtume wa mataifa, nami Bwana Naomba neema yako ibadilishe maisha yangu, niwe mtu wa tofauti, nifanane na wewe katika wokovu wangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini neema ya Mungu leo itakubadilisha. Mtu wa mwisho ambaye alikutana na neema ya Mungu, andika hivi: Mariamu mama yake na Yesu. Mariamu mama yake Yesu. Mariamu mama yake Yesu. Mariamu mama yake Yesu, neema ya Mungu ilipomtembelea Mariamu mama yake Yesu, neema ya Mungu ilipomtembelea alipokea kwa imani na ikamtendea makuu kwa kumzaa mkombozi wa ulimwengu. Ilipomtembelea alipokea kwa imani na ikamtendea makuu kwa kumzaa Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alitembelewa na neema ya nani? Hebu sema neema ya Mungu. Kitabu cha Luka sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi ule wa 39. Tutaishia pale, tuingie kwenye maombi. Andaa moyo wako. Luka 1.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 39. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda.
Endelea.
40. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili, hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Na heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwazimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, Kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli, mjumbe wa Mungu anayebeba habari njema za Mungu, haleluya, akatumwa nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Mariamu katika mji wa Nazareti. Akamkuta binti mmoja ambaye amepozwa na Yusufu kwa ajili ya kuolewa. Malaika akamwambia umebarikiwa. Rudia mstari wa 27 hapo.
27 anasema, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, jina lake, tarudia. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Salamu uliyepewa nini?
Neema.
Uliyepewa nini?
Neema.
Uliyepewa nini?
Neema.
Neema. Sasa sikiliza kwa makini. Angalia, Elizabeti hajui kilichotokea kwa Mariamu. Lakini wakati Mariamu ameshapokea ile neema ya Mungu, alipoenda kwa Elizabeti kuna kitu kilifanyika. Elizabeti anasema aliponisalimia tu kitoto kikaruka tumboni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtu aliyebeba neema ya Mungu popote anapoenda lazima hali zibadilike. Hebu sema amen. Lakini malaika anamwambia, we Mariamu umepewa neema. Lakini kuna watu wengine walibadilisha wakasema umejaa nini? Mariamu hakuwa amejaa neema, alikuwa amepewa nini? Neema. Maana yake alipata upendeleo asiyostahili. Yaani kipindi kile cha Mariamu walikuwepo mabikira wengi Israeli, lakini neema ya Mungu ikamtembelea Mariamu. Siacha na wewe ukitembelea hiyo neema, upewe nawe neema, ukafanye jambo fulani ambalo itampatia Mungu utukufu. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akarudia tena akamwambia usiogope, maana umepewa nini? Umepewa neema. Maana yake umechaguliwa. Na mimi najua hata wewe umechaguliwa. Kwani kwenu wote wameshaokoka? Kwani kwenu wote wameshaokoka? Kilichofanya wewe hapa ni neema ya Mungu. Hebu sema imenichagua. Haleluya. Mariamu alichaguliwa amzae Mwokozi. Nataka nizungumzie na maisha ya watu wa mahali hapa. Mariamu alipewa neema ya kubeba mimba ya kumzaa Mwokozi. Wewe na mimi tumepewa neema ya kubeba mimba ya kwenda kuhubiria watu Injili. Tunaelewana mahali hapa? Ndio maana Yesu anasema mkazae. Ile lugha ya kiroho ina maana kwamba Mariamu alizaa Mwokozi, Mwokozi ambaye atakuja kuwatoa watu kwenye magonjwa, kwenye mateso mbalimbali. Yesu naye akasema nendeni mkazae matunda. Utazaje kabla hujabeba? Anayekubebesha mimba hiyo ni neema ya Mungu. Unabeba neema ya Mungu. Ukienda mahali watu wanazaliwa, watu wanaokoka, watu wanasema Yesu ni Bwana. Hebu sema amen. Kwa neema ya Mungu Mariamu akachaguliwa. Sio kwamba alikuwa bora kuliko wengine, hapana. Neema ya Mungu inaweza kukufanya ukawa tofauti. Paulo anasema vilivyoonekana ni dhaifu vimeonekana vina nguvu mbele za Mungu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu akitaka kugeuza mahali huwa anaituma neema yake. Kuna mtu amenielewa mahali hapa? Kwa mfano, kuna mtu katika Biblia anaitwa Gideon. Maandiko yanasema Wamidiani wakawaonea sana Waisraeli kwa miaka mingapi? Sema 7. Sasa wakamlilia Mungu. Mungu aliposikia kilio, alimtuma malaika akaenda kwa Gideon, akamkuta yuko kwenye miamba chini kwenye mapango, anapiga nini?
Ngano. Bwana asifiwe. Sasa malaika akamwambia hivi, ewe mtu shujaa. Gideon alisemaje? Mimi sio shujaa. Kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona mateso haya yamefanya nini? Yametupata. Mungu akamwambia Gideon, nataka ukawaokoe watu wangu. Gideon akasema, mimi naendaje wakati kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu la Manase, sisi ndio maskini kuliko wote? Mungu alimwambiaje? Alimwambia, nenda kwa uwezo ulionao. Manake ni nini? Ile neema nimekupatia Gideon inaweza kuleta ukombozi, inaweza kuleta ushindi. Sema amen. Mungu anataka kwako wewe na mimi hapa, hiyo neema ikaleta ukombozi kwa wengine, ikabadilisha maeneo ya kwenu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mariamu neema ilipomtembelea, maandiko yanasema akatoka akasema, nitendewe. Anasema mimi ni mjakazi wa Bwana. Yaani maana yake ni hivi, nimekubali haya maneno, basi sasa yatimizwe ulivyosema. Haleluya, haleluya. Mariamu alipokea neema kwa imani. Hebu sema kwa imani. Semeni kwa imani. Kwa nini? Kwa nini tuseme ni imani? Kwani Mariamu alipewa mtoto mkononi? Baraka, mbona unasema hivi? Mariamu alipewa mtoto mkononi? Aliambiwa utapata mtoto, si ndio? Kwa uwezo wa Roho. Alichosema ni hivi, haya maneno nimeyaamini, basi yatokee kwangu kama ulivyosema. Ni wangapi wanaamini maneno haya leo nimehubiri mahali hapa? Maana ngoja nikwambie, usinyoshe kwanza mkono. Sikiliza. Leo hii Mungu hatumi tena malaika, anawatuma wachungaji sisi hapa. Hujanielewa tu. Mimi ndio malaika Gabriel nimesimama hapa. Hujanielewa, ndio maana upige makofi eh? Bwana asifiwe. Kumbe saa zote naongea na wewe hujanielewa. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema, na kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Halikuwa haandike malaika, wachungaji kipindi kile walikuwa wanaitwa malaika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi leo nimeleta habari kwako, nasema umebarikiwa, ulipewa neema na Mungu kuja katika ibada hii ya leo. Umebarikiwa uliyepewa neema ya kuja kwenye ibada ya leo. Kuna jambo Mungu anataka litokee duniani kwa ajili yako. Usiseme itakuwaje. Neema ya Mungu. Kuna watu ambao wanakwenda kuinulia mahali hapa. Wengine ni wahubiri wakubwa. Kitakachokufanya uwe mhubiri mkubwa ni neema ya Mungu. Hebu sema amen. Kitakachofanya wewe ujulikane duniani ni neema ya Mungu. Wengine wamebeba neema ya kuimba, wengine neema ya maombi na maombezi, wengine neema ya kutabiri. Hakika ninajua Mungu atakuinua kupitia neema yake. Wale wenye vipawa vya Mungu, ina mkono juu, sema Mungu, neema yako inue kipawa changu. Hebu sema Mungu, ninaomba neema yako inue kipawa changu. Hebu simama kwa miguu yako. Bado tunaimba wimbo wa Mungu tena, ule wimbo mbele za Mungu. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inau. Naomba mnisikize kwa makini. Tafsiri ya kuhuishwa, huisha roho yangu maana yake nini? Kuifanya kuwa mpya, si ndio maana yake? Kuifanya kuwa nini? Kwa hiyo Bwana leo amenituma kuifanya roho yako iwe mpya, yaani upokee neema zake Bwana. Ila mikono miwili juu, funga macho yako. Oh, imba neema ngu niko inaui. Imba kwa ujasiri. Roho oh, ninashuku na kuabudu na kui. Imba tena neema ya Mungu. Neema Niko inaui roho ya ninashukuru na